Wanafunzi 22 wa chuo cha ufamasia cha Royal kilichopo Mbagala jijini Dar es Salaam wameulalamikia uongozi wa chuo hicho kwa kuwasababishia wao kuzuiwa kufanya mitihani ya muhula, hatua ambayo itawaathiri kitaaluma. Wanafunzi hao wamesema uongozi wa chuo umezembea kuwasilisha malipo yao ya ada ya mitihani katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, hivyo kuwafanya wakose namba za kufanyia mitihani. Taarifa ya Ngarayai Kimosa inasomwa studio.
Hawa ni wanafunzi wa chuo cha ufamasia cha Royal kilichopo Mbagala jijini Dar es Salaam ambao wanalalamikia uongozi wa chuo hiki kwa kuzembea kuwasilisha malipo yao ya ada za mitihani, na hapa wanaeleza kilio chao.
Kabla ya kufikia mwaka huu, mwaka jana tuliletewa mtihani, tuliambiwa tutafanya mtihani ambao mtihani huo ungefanyika mwishoni wa ule mwaka. Tulichangia huo mtihani shilingi 150,000, lakini baadaye ule mtihani ulikuja ukaahirishwa. Unaona? Kwa hiyo ulivyoahirishwa tukahoji kwamba sasa kama mtihani umeahirishwa, hela zetu za tulizochanga inakuwaje? Umeona? Baada ya kufuatilia tukaambiwa hizo hela zimerudishwa, isipokuwa hizo hela tunaziforward mwaka wa pili, kwa sababu mwaka wa pili nyinyi mna mtihani, kwa hizo hela tunaziforward mwaka wa pili, mwaka wa pili hamtochangia. Unaona? Basi ulivyofika mwaka huu ilikuwa ni tarehe 3, tarehe 4 mwezi wa 3, tukaletewa email nyingine kutoka wizarani. Ile barua walikuja kutubandikia hapa, akasema imetoka wizarani, inatakiwa tutoe hela za mitihani.
Hatuna taarifa rasmi. Tukienda chuoni wanasema nendeni wizarani. Kutumia nafasi hii hata kama wameamua kwa maamuzi walioyafanya, basi tupewe taarifa ambayo inakuwa ni official.
Hela hatuko tayari kufanya mwezi wa pili kwa sababu hela tumelipa ndani ya deadline ya wizara, na tulipofuatilia wizarani tukaambiwa kwamba ni utovu wa chuo katika mambo ya ufuatiliaji, na kweli chuo chetu ni kibovu katika mambo ya masuala ya ufuatiliaji wa mambo hata ya elimu, hata masuala ya hapa chuoni, ukizingatia kwamba kuna michango mingi tunakuwa tunachangishwa, lakini hizo hela ambazo tunakuwa tumezitoa hazifanyiwi ufuatiliaji.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho cha ufamasia cha Royal Greenshen Christopher amesema madai ya wanafunzi hao hayana ukweli wowote kwa kuwa walishapewa taarifa mapema za kuwataka kuwasilisha malipo yao ya ada kabla tarehe 10 mwezi Machi mwaka huu.
Tatizo lililojitokeza ni wanafunzi kuchelewa kulipa pesa ya kutunga mitihani. Ni utaratibu ambao upo na Wizara ya Afya inaufahamu. Kwa hiyo Wizara ya Afya ndio mhusika mkubwa wa kuwakataza kutofanya mtihani kwa sababu walichelewa. Kuna deadline iliwekwa tarehe 10 mwezi wa 3. Wamezungumza, amesema hao watakuja kufanya mtihani Februari, kwa sababu huwa kuna supplement ambao wameshindwa, watakuwa wameshindwa sasa hivi Februari kule wanaruhusiwa bila hata kwenda kulipa tena.
Mkuu huyo wa chuo amesema kutokana na wanafunzi hao kukosa namba za mtihani watalazimika kufanya mtihani maalum mwezi Februari mwakani ambapo watalipa fedha. Mimi ni Evans Mhando, TBC, Dar es Salaam.